Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa sahbihi dhawil majdi. Amma ba'd. Baada ya kumhamida Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ahibai lkiram, ikiwa tumerudi tena katika kikao chetu cha tatu katika jilsa hii, tunazungumzia yale mambo ambayo yataalaku bialami ljinni wa shaitan. Tunazungumzia yale mambo yanayofungamana na ulimwengu wa majini na shaitani. Tulianza na kikao cha kwanza kumzungumzia Khadimul Hammam, jini wa chooni. Tukaja kumzungumzia Amirul Bait, jini wa ndani ya nyumba. Kisha tukaingia kwenye khadimu sihri, mtumishi wa uchawi. Katika jini huyu ambaye ni sehemu ya tatu katika mazungumzo yetu, kwa nini tumechagua kuyazungumzia haya? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani ametuambia, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, hakika ya shaitani wa kijini au shaitani wa kibinadamu kwenu nyinyi ni adui, yaani kwenu nyinyi waumini wa Islam ni adui. Fattakhidhuhu aduwa, basi nanyi mtukulieni kuwa ni adui yenu, kwa sababu innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sair, yeye jukumu lake mbio zake ni kutafuta na kuita na kufanya da'wa, akusanye pote lake ambalo litakuwa ni la watu wa motoni. Suratu Yasin Allah atuambia, alam ahadi ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitana, hivi atukukwambieni atukukuzindusheni ya kwamba msimwabudu shaitani. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika ya huyo shaitani ni adui aliyekuwa wazi. Wa anibuduni hadha siratun mustaqim, na ya kwamba niabuduni mimi, hii ndiyo njia iliyonyooka. Bimaana Uislamu na mafunzo yake ndiyo barabara iliyokuwa imenyooka, haina upogo. Walaqad adalla minkum jibillan kathira, huyu sheitani amepoteza miongoni mwenu makundi mengi, kizazi kingi. Afalam takunu taqilun, hivi basi hamkuzingatia mkawa na akili? Sasa ndugu zangu, kutokamana na aya mbalimbali kama hizi, nimechukua fursa hii na nafasi hii adhim kukumbusha ndugu zangu Waislamu pamoja na nafsi yangu madhara yanayosababishwa na mashaitani wa kijini pamoja na mashaitani wa kibinadamu. Tukaja kumzungumzia khadimu sihri, mtumishi wa uchawi, yani jini anayechukuliwa kwa mkataba atumikie malengo fasida.
Atumikie, afanye kazi ya ufisadi, kuharibia watu maisha, kuvunjia watu ndoa, kuwamwagia watu maradhi na matatizo, kama ilivyoelezwa katika vitabu vya wanachuoni wazito. Kwa hiyo walikai nataarafa ala haqiqati hadha almal'uni, na ili twende kumjua hakika yake, undani wake huyu aliyelaaniwa, huyu sheitani aliyelaaniwa, huyu mtumishi wa uchawi na wachawi huyu. Anasema abdau bitawdihi ba'd sifati as-sahir min al-ins, ili tuende kumfahamu mtumishi wa uchawi anayetumwa kueneza bidhaa ya uchawi. Kwanza tuje pamoja tusummarize, tuweke wazi mchawi wa kibinadamu sifa zake, yule ambaye kwamba sasa anakaa akazungumza na mashaitani wa kijini, wakapitishiana mikataba mbalimbali ya ukafiri ili majini wamtumikie. Tumzungumzie huyu kwanza, mal'un. Anasema huyu mchawi wa kibinadamu ambaye anamiliki majini akasema, mie nina panga yangu. Naam, huwa shaytanun min shayatin al-ins, huyu mwanadamu aliyebeba bidhaa ya uchawi ambayo kazi yake ni kuidonoa na kupatia mashaitani wa kijini na kuipeleka sehemu husika. Huyu mchawi sasa ni sheitani miongoni mwa mashaitani wa kibinadamu. Qad intawat nafsahu ala bughdhi nnasi, kwa sababu yeye ameichukua nafsi yake akaidumbukiza kwenye gonjwa la kuchukia watu. Zile chuki zake na kisokorokunyo chake na mafundo yake ya hasadi na uovu, ndiyo pale akaenda kujichukulia bidhaa mbovu ya uchawi na akachukua na majini ambao kwamba watatumikia kazi hiyo. Watamanni ladha lahum, akawa kazi yake ni kuchukia watu na kutamani watu wale wapatwe na mambo ya sumbuko na maudhi. Akikaa anatamani kumwona mtu ameachana na mke wake, akikaa anatamani kumwona mtu amefiliwa na watoto wake, akikaa anatamani kumwona mtu amefilisika biashara yake, akikaa anatamani kumwona mtu amegongwa na gari, vitu kama hivyo. Kwa hivyo akatamani watu wapatwe na mambo ya udhia. Kwa nia hii na kwa kusudio hili baya, akaenda kujichukulia bidhaa ya uchawi pamoja na majini ambao watakuwa ni wenye kusambaza bidhaa ile kwa viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasarqatun ma fi aidihim, akawa kazi yake ni kutamani watu wapatwe na maudhi na mambo ya kuwakera na kuwaibia vile vilivyokuwa mikononi mwao. Na ndio pale ukasikia kuna chuma ulete, anaiba senti za biashara za watu, watu biashara zinaanguka. Akatamani kuiba vilivyomo mikononi mwa watu, mtu akwamba hali yake ya kimaisha ni nzuri. Naam, kijana alikuwa na akili endelevu ya kusoma kweli kweli, kwa sababu ya uchuki na uovu wa wachawi na wanga wakwenda kumfisadi kijana huyu, hataki tena masomo maskini, wala labda hata akisoma kwa bidii gani hashiki tena kitu kama alivyokuwa kabla. Kwa hiyo akataka zile khairi na neema zilizopo mikononi mwa watu, watu wale zisiwafikie, ziwaondokee. Kwa hivyo neema kama zile anakwenda kuziiba na kuzichomoa. Inafika pahali yule mtu alikuwa akifungua biashara yake hivi anauza kweli kweli, hauzi tena. Ikafika pahali aliyekuwa wakielewana katika maisha yao ya ndoa hakuna tena maelewano. Ikafika pahali mtu alikuwa ameajiriwa analala na watu usiku, vyeti vyake vimechukuliwa vimekatwakatwa. Akishakatwa kama vile kwenye ndoto, akifika asubuhi kazini anafutwa kazi. Ikafika pahali alipeleka mtu dokumenti zake kwa ofisi mbalimbali, akilala usiku anaota dokumenti zile zimechukuliwa zinatoa moto ama zitoka dustbin zikasaulika. Na mtu anakaa akisubiria kazi, akisubiria kazi, miezi, mwaka, miaka, mpaka watu wanakwenda kukata tamaa Katika hali zao za kimaisha ya kila leo. Kwa hiyo mchawi anakwenda kuzitoa zile khairi na neema na baraka katika mikono ya watu. Falajaa ila alisti'anati bimathilihi min ashayatin, baada ya kwamba yeye amebeba roho chafu kama hii, anageukia kwa jamaa zake wa kishaitani wa kijini mfano wake, kwa sababu hata wa majini kuna wema, alhamdulillah, kuna majini wacha Mungu, alhamdulillah, na vile vile kuna majini visokorokwinyo kama vile wanadamu wengine visokorokwinyo. Watu hawa wawili baina ya jini muovu na mwanadamu muovu wanashirikiana kufanya ufisadi katika dunia, kuharibia watu hali zao za kiuchumi, kuharibia watu furaha ya maisha yao. Mtu alikuwa na afya tele, sasa hivi tumbo limejaa pomoni, lalia vyura ndani, la nguruma ndani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Magonjwa yameenea kwenye family, matatizo yamezagaa kwenye umma kwa sababu ya majini wakorofi na wanadamu wakorofi waliokwenda kushikamana kuendeleza ufisadi huo. Naam. Kwa hiyo khadimu sihr ni jini ambaye kwamba anatumikia amalia ya uchawi, na amalia hii wanashirikiana baina ya jini mkorofi mwovu na mwanadamu mfisadi mwovu, wanashirikiana ili kuharibia watu kheri zao na furaha zao na kuchukua na kupora zile neema ambazo kwamba watu wameruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wanashirikiana viumbe hawa wawili wakorofi. Wayatimu dhalika an tariqi ta'dhimi al-insi lishaitani, na kazi hii ya uchawi inatimia wakati ambapo yule mwanadamu muovu amekwenda kumtukuza jini mkorofi na muovu. Kwa hiyo mwanadamu huyu aliyemkufuru Allah ananyenyekea kwa majini makafiri waovu na kutimiza matoka yao na kafara mbalimbali na kila aina ya jarima, ili majini waweze kumtumikia, ili mwanadamu afikie pahali kwamba jini anaweza kumwagiza akatenda anachokitaka, ni lazima mwanadamu huyu amkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wayad'uhu biad'iyati al-kufri, jini anasimama kumuita mwanadamu huyu mkorofi kwenye ulingano wa ukafiri. Kwanza labda amwamrishe achukue Qur'ani, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, akifanye kama mfano wa viatu, akivae huku kimoja huku na kingine, misafu miwili labda amevaa, kisha amrishwe na majini hawa kwamba atembee nacho chooni. Wengine kuamrishwa labda achukue auraq za Qur'ani iwe ndio mfano wa tishu kufutia haja yake kubwa. Hali kama hizi zinapelekea ukafiri wa hali ya juu na dhulma kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na akishafanya mambo kama haya ambayo kwamba hayaelezeki, ndio pale majini wanasimama nao kumsaidia katika majambo anayotaka huyu mkorofi katika mwanadamu aliyebeba amalia ya uchawi. Wa ihanati kullu ma min sha'nihi alqadisiyatun fi dayanati allati yadinu biha hadha alinsan, kisha majini hawa wanasimama kumtweza huyu mchawi kwamba akufuru dini zote, si Mkristo, si Muislamu wala si Myahudi, yani abakie moja kwa moja kwamba yeye kwenye dini zote amekufuru, hana hofu ya Mungu hata kidogo, hayupo kwenye Uislamu, hayupo kwenye Ukristo wala hayupo kwenye Uyahudi. Kwa hiyo dini zote hizi kwanza anaamrishwa kwamba azikufuru kisawasawa. Mathal tadnis almushaf bialwanin shatta min alqadhurat, mfano kuuchafua msahafu ambao ni Qur'ani kwa sampuli mbalimbali za uchafu na anjas. Lam nadhkuruha hayaa min Allahi azza wa jalla, chafu hizo na najisi hizo na namna wanaofanya hatutaki kutaja sana kwa sababu ya kumhofu na kumwonea haya Allah subhanahu wa ta'ala.
Au tadnisi linjili au Taurat, au kuitia kwenye najisi Injili ama Taurat, na vyote ni vitabu vya Allah hivi. In kana sahir, ikiwa yeye ni mchawi, nasraniyan wa Kristo au yahudiyan au wa Kiyahudi, bihaithu yasbahu hadha al-la'in kafiran, anafanyishwa hivi na majini ili afikie kwenye upeo wa ukafiri wa kisawasawa. Leo unapata kusikia mtu anakwenda kwa waganga kama hawa wa kishirikina na wachawi na kwenda kuamrishwa kwamba alale kwenye mwanandani labda wiki nzima, siku 7, anachimbiwa mfano wa kaburi na unawekwa na mwanandani ule unaozikwa maiti, anaamrishwa kulala hapo ikiwa amevalishwa sanda au nguo nyeupe moja kwa moja, na analala hapo wiki nzima. Baada ya wiki hiyo labda kisha anaamrishwa kumchukua mbuzi na kumkafini kama anavyokafiniwa mwanadamu aliyekufa maiti, na mbuzi hii izikwe ikiwa hai. Vyote hivi ni vitendo vya kilaanifu, ni vitendo ambavyo kwamba haviingii kwenye mizani ya dini yoyote. Kwa hiyo anafanyishwa yote haya ili kupanda daraja moja baada ya nyingine kufikia viwango vya uchawi. Bikulli dinin wa kullu shari'atin mustahza'an biha, anatakiwa mchawi ili awe mchawi na majini kumtumikia, ni lazima kila dini, kila sheria aifanyie kejeli ya hali ya juu, lazima. Ndio pale majini wasimame sasa, akitaka kupaa angani na kusafiri nchi ya mbali, wambebe wampeleke huko. Naam, akitaka kwamba mtu fulani bana yuko kazini huko bana atakafutwa kazi bana, kwa hiyo majini waende wakateke, wakalete vurugu, balaa, wakalete fikra chafu kwenye kichwa cha bosi na maarifa yake mpaka mtu afutwe kazi. Ni lazima huyu mchawi na yule anayefanya matukio kama haya afikie katika upeo wa hali ya juu katika dhulma na ukafiri. Huna kufikia hapa, yadhharu lahu shaytanun, akishafikia viwango hivi vya ukafiri wa kweli kweli wa kumkufuru Allah na kila dini kuikataa na kufanya ufasiki wa hali ya juu, majini sasa wanaanza kudhihirika kwake, majini wanaanza kujitokeza kwake. Ndio unapata pale mtu anajinyoka lake analifuga nyumbani mjini lake, mwingine anajipaka lake jeusi, mwingine ana bundi lake, mwingine anajipanya lake, mwingine ana yani mambo ya kipuzipuzi kabisa. Chumba hicho hakiguswi, kile chumba usifungue, kila siku kinafukizwa, marashi huko hayaishi, vitu kama hivyo. Akishafikia mtu kwenye viwango vya uovu kama hivi, ndio majini wanajidhihirisha kwao sasa. Kwa hiyo sio furaha wala sio neema kwamba bana mimi na majini wangu mimi. Huo ni ukafiri wala juu. Leo mtu anajiambia kwamba yeye ana majini wake wazuri wanamsaidia, kunapokuwa na tatizo yeye ashajua kitambo. Mtu ana jinyoka lake hataki kuolewa, mtu ana jinyoka lake haowi, kwa hiyo anabaki na jini lake lile. Wallahi, siku ya kuondoka duniani kwa hali kama hii, anaondoka ile kwa yeye ni kafir. Hapa tunazungumzia khadimu sihr, jini anayetumikia jambo la uchawi, jini anayepewa bidhaa ya uchawi kwenda kuipeleka kwa mtu aliyekusudiwa uchawi ule kumfikia na kupata madhara. Ili mwanadamu afikie viwango vya kumtuma jini afanye mambo kama hayo, ni lazima huyu mtu akufuru kisawasawa. Kwa hivyo kila mchawi ni kafir na kila anayedai umiliki wa majini ni kafir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu kwa shughuli zinginezo, lakini Allah aliumba viumbe hivyo kwa lengo la ibada. E yuwahiduni, waje duniani wampokeshe Allah Subhanahu wa Ta'ala, wamsafishie Allah dini yake. Lakini wakija sasa kushirikiana kwenye vitu vya kimaajabu, vitu visivyoingia kwenye mizani, hawa ni makafiri wawili wanaosaidiana kuleta ufisadi katika dunia. Kwa hiyo ili jini aanze kudhihiri kwa mtu, ajitokeze, iwe wanakaa kiti huku na mwingine kiti hiki, wazungumze, Wapange mikataba, lazima mwanadamu amkufuru Allah, tena ukafiri wa kisawasawa. Huna yadhharu lahu shaitanu au wakiluhu. Sasa ikifikia viwango hivyo, sheitani anajitokeza kwa mtu huyu au mwakilishi wake. Wa yuraqabu hadha almal'un fi da'watihi shirkiya, akishajitokeza anaendeleza kumuita mwanadamu huyu kwenye ulinganizi wa kishirikina, wa a'malihi sihriya, na vitendo vyake vya kichawi, hatta yastawthiqu min jadiyatihi fil amri, mpaka yule jini ahakikishe kwamba huyu mtu viwango alivyofikia hawezi rudi nyuma tena. Ndio pale unapata mchawi akishafikia zile daraja za kisawasawa, wallahi ni ngumu kutoka katika jambo hilo, na lao ataamua kutoka, ndio mwisho wa maisha yake. Hapo sasa ndio jini anajitokeza. Unapata sasa jamaa huyu au mama huyu au kijana huyu au binti huyu anajinyoka lake chumbani, au anajipaka lake jeusi chumbani, au anajipanya buku lake ndani ya room na mfano wake. Ikifikia hapo, huwa mwanadamu huyu amefikia viwango hatari katika fani ya uchawi. Naudhu billahi minal malunin. Namuomba Allah atulinde na siye kutokamana na watu waliolaaniwa. Ndugu mtazamaji unayefuatilia channel yetu ya Kauthar TV 24 hours, pata faida kila leo katika maalumati ya dini yetu na ufahamu sahihi wa ulimwengu wa majini na shaitan, ili uende kuilinda imani yako kutokamana na watu waovu, kutokamana na washirikina, kutokamana na wachawi na wanga na mfano wake. Kufikia hapa insha Allahu taala tutakomea na sehemu hiyo. Kwa yeyote ambaye kwamba anahitajia tiba za kisheria, ruqya na zinguo sahihi, wasiliana nasi kupitia nambari zetu za simu katika chaneli yako hii pendwa ya Kauthar TV 24 hours, tukiwa katika Mombasa County, maeneo ya Likoni, barabara ya Shell Beach, mtaa wa New York, katika jengo la Boston. Karibuni sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.